Kwingineko mtazamaji, ni kwamba kamishna wa kaunti ya Garissa Mohamed Mwabudzo ametoa onyo kali kwa walanguzi wa mihadarati katika kaunti hiyo, akisema kwamba siku zao 40 zimetimia ili kunusuru jamii kutoka lindi la uzezeta. Akiongea wakati wa mkutano maalum na maafisa wa usalama katika kaunti hiyo, Mwabudzo alisema kwamba wale watakaopatikana wakilangua dawa za kulevya wataadhibiwa na kisheria. Aidha, wenye maduka ya kuuza dawa hizo katika kaunti hiyo wametahadharishwa kwamba kuhusiana na masuala ya dhidi ya kuuza kiholela dawa zinazohitajika bila idhini ya daktari ili kuzuia matumizi mabaya ya dawa hizo.
Na halikadhalika wale ambao wanasafirisha bangi kuleta kutoka upande ya Ethiopia kuleta Kenya kupitia njia hii ya Madogo, kupitia njia ya Modogashe, kupitia njia kutoka Ijara, wote tunawajua na tunawafuatilizia kwa ukaribu sana. Hatuwezi kubali tabia hiyo iendelee hapa.
We've realized this is something that we need to deal with ASAP. It's something that's destroying our generations. It's something that has caused a lot of family breakups. It's something that has made our people engage in all sorts of criminal activities.
Great problem of people who are using Miraa and Muguka together with, we call it polyuse, because when you use Miraa and Muguka, you have to use those prescription drugs which are not supposed to and which are supposed to be prescribed to people who have psychosis or people who are, they are prescribed by a psychiatric doctor. But now you find it's being sold at a Muguka joint